Hata alipomuua Goliati hakwenda bado ikulu. Still mambo madogo madogo yanajifungua hiki, kesho kinajifungua hiki, kesho kinajifungua hiki. Ndivyo hivyo hivyo. Leo unaanza kunena kwa lugha dakika 3, kesho robo saa, saa unaanza kuzama, unachukuliwa mbingu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Hivyo hivyo umeanza kumwombea mgonjwa wa kichwa, umeomba naye hakupona, huyu ukuacha, kesho ukamwombea mwingine wa kichwa akaenda, wa kichwa akatoa ushuhuda akapona, akaja wa homa akafuatia mwingine. You grow. Biblia inasema unakuwa kutoka utukufu kwenda utukufu. Sasa sisi tunataka tu ule utukufu, ila hatutaki kukua utukufu mpaka utukufu mwingine. Tunataka tu sasa hivi nimepata shida, hapa hapa kiwe na hapa hapa kitokee. Nani ananielewa ninachofundisha? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi basics, kwenye misingi kule kule tulikotokea, kule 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 tulikokuwa tunaambiana unafunga masaa 12, unakula saa 12. Kule kule tunaambiana unafunga siku 3, utakula kesho yake. Baada tunaingia mlimani Ijumaa, tutatoka Jumapili. Huko ndiko tunarudi. Kwa sababu gani? Ndio namna yetu ya kimwenendo, na ndio huko ambako wazee wetu walikuwa wanaona matokeo ya utumishi waliokuwa nao. Sasa sisi hatuwezi tukawa kizazi kilichokuja vingine, tunakula Januari mpaka Disemba, hatusomi Biblia, halafu tuko hapa haleluya, Bwana tunamuona. Mnamuona wapi? Akiwa anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Halo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nionyeshe Mkristo dhaifu kuliko wote, utakuwa umempata Mkristo brand new asiyeomba, asiye na maombi, asiye na maisha ya maombi. Utakuwa umekutana na Mkristo mdhaifu kweli kweli. Mimi sijakataa yeye ni Mkristo, na wala sitaki tufanye mjadala anaenda mbinguni ama haendi, lakini tuongelee tu ni mdhaifu. Halo? So msisitizo usipowekwa kwenye kufunga, nawaambieni kanisa, hapa hapa tumekaa, we mwenyewe ni shahidi, kwa kuwa usikii kusukumwa kufunga kuomba, usikii Januari Disemba. Sasa hivi tuko Disemba, kuna mwamba umekula Januari mpaka leo umekula, yani umekula milo yote. Wengine mmenenepa kama mimi, mmekula hadi chakula cha mwezi Machi mwaka kesho. Mnacheka kiroho au mnajifanyishaje? Hapo mmecheka kiroho kimya kimya, yani mmecheka bila mimi kusikia. Halo, hivyo tu. Na kama hatuweki msisitizo, tutakuwa na mpendwa. Sasa mpendwa huyo baadaye imagine aje awe mchungaji, huyo mpendwa aje awe ndo mzee wako wa kanisa, huyo mpendwa wa namna hiyo aje atokee ndo mumpe uaskofu, kwa sababu hawa ambao sasa wanakuja ambao hawafanyi chochote. Tafuta utukufu wa Mungu wapi? Mnabaki mnasema hizi ni habari tulizozisoma kwenye nini? Kwenye Biblia, lakini kwenye uhalisia hazipo. Nani ananielewa? Aya, nimesema leo natumia muda mchache. Kuna kitu kinaitwa jumuiya, community, jamii, community, si ndio? Ile community ni huko nje, si ndio? Naomba muwepo, mimi nafundisha. Haleluya. Nipungie mkono kama unanielewa. Hata kama unielewi unanisikia, punga tu. Amen. Sasa sikiliza. Huko nje kuna watu ambao hawaendi kanisani, unchurched, hawasali, hawaabudu, au wanaabudu hawako pamoja na wewe, sio Wakristo, wana dini zingine. Wanaitwa nini? Community. Kiswahili chake jumuiya, jamii. Umesema jumuiya, jamii inayotuzunguka huko nje. Tuna kundi la pili linaitwa makutano. Mnayasoma kwenye Biblia, makutano wakamwendea Yesu, makutano. Kundi la pili wanaitwa makutano. Makutano wana umuhimu gani? Wale namba moja community hawaendi kanisani, hawasali, hawajafikiwa. Makutano wako tofauti na wale. Makutano wao wakisikia kuna mkutano wanaweza wakasogea kuja kusikiliza. Wakisikia mna tamasha wanaweza wakaja kuja kusikiliza. Wakisikia kuna chakula kanisa lile siku ya sikukuu watakula pamoja. Watakuja, mtashangaa mliweka sahani 10, mashangaa zingine 10 zimetokea wapi? Hawa wanaitwa makutano, wamekuja.
Unawasikia kwenye story ya Yesu na mikate, walikuja kula nini? Mkate. Hawa wanakuja na makutano wapo kanisani. Wanakuja sometimes hata hawajui kwa nini wamekuja, ila kwa kuwa ni Jumapili hawana pa kwenda, makutano wanatafutaga pa kwenda kukutanikia, wanaweza wakajikuta wako EAGT Mkolani. Makutano wana umuhimu wao na hasara zao, lakini tuongee umuhimu wao. Huwa wana uwezo wa kuamka kwenye kiti kuja kutoa sadaka kwa sababu wanaona kila mtu anaenda mbele. So kanisa linaweza likapata sadaka kwa sababu ya hao makutano, kwa sababu wana soni, wana aibu. Watu wote wameenda mbele, mimi sijaenda. Kwa hiyo yeye anaweza akaja akajipitisha akaweka. Linakuja kundi linalofuatia linaitwa congregation. Hili ni kusanyiko. Hawa ni watu ambao wanaweza kuwa hata wana ratiba za ibada. Jumatano wanajua tunatakiwa kukusanyika, Ijumaa wanajua tunakusanyika, na Jumapili asubuhi na jioni. Ila wao wanaweza wakachagua kukusanyika siku wanaotaka, wakaja Jumapili asubuhi tu, wakawa na sehemu yao ya kukusanyikia inaitwa EAGT Mkolani. Vizuri sana. So hawa watu wa makusanyiko wana namna yao, wana sehemu yao, wana rebo. Mimi ni wa malizia sasa, wewe ni wa wapi? Wa Mkolani. Mimi ni wa. Halafu tunakuja kundi linalofuatia, hawa wanaitwa committed. Committed Kiswahili chake committed, waliojitoa, wako committed, kujitoa, yes. Waliojitoa, wamejicommit. Hawa ni wale wanaoulizia hapa kuna chama cha vijana, hapa kuna chama cha wamama, ibada za hapa zikoje? Yaani sio anaishia tu kuja kanisani, anataka kujua na vilivyomo. Okay, kama mimi ni mwanaume, mna seli za mtaa, kuna kiongozi wa mtaa. Mimi natokea Buhongwa, kiongozi wangu wa mtaa ni nani? Anaenda kumtafuta kiongozi wake wa mtaa. Akimpata anasema, mimi nimehamia Buhongwa. Niwe karibu sana. Sasa sisi wanamtaa huwa tunafanya hivi na hivi kanisani kwetu. Anatafuta jumuiya ilipo, anakaa. Anatafuta kuwa committed kwenye kitu. Hawa huwa wanakuwepo kanisani na mnawaona. Akifika hataki kuwepo tu, anatafuta na kitu cha kujishikisha kwenye nyumba ya Mungu. Yuko committed, anaweza akaamua kukaa kwenye praise team, kwenye usafi, kwenye idara ya watoto, akawa committed kwenye kitu na mkamuona yuko mwaminifu. Halafu tunakuja kundi la mwisho ambalo limesababisha tusome hiyo Luka 6 mstari wa 40. Ni kundi linaitwa core, kiini. Hapa ndipo wale watu ambao mchungaji akiwaangalia anachomoa mzee wa kanisa, anachomoa shemasi, sababu hawa wanaonekana wameelewa kinachoendelea ndani ya nyumba. Ni core, ni kiini. Lakini moyo wa kila mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Niambieni basi, sina spidi, naenda taratibu vizuri. Niko vizuri? Sina spidi. Haya, moyo wa kila mchungaji unataka kila mtu aliyetoka kwenye community, kwenye jamii, aje kwenye crowd, atoke kwenye crowd, atoke kwenye kusanyiko, kwenye ile mkutano, aje kwenye kusanyiko, atoke kwenye kusanyiko, aje kwenye commitment, awe kwenye kujicommit, anatafuta na fomu, anakuwa mshirika, atoke kwenye commit, awe core. Mchungaji anataka watu wote wawe viini, wawe core, awe na uwezo wa kuwatuma kwenda kufungua kanisa, kwenda kufanya huduma fulani, awe na uwezo wa kuwa na uhakika kwamba mshirika huyu niliyempata, nikimwambia leo kuna ibada sehemu fulani, kimbia mara moja ukafanya huduma hii, anakimbia na mambo yanaenda vizuri. Kuna watu wa kuombea, anaenda anaombea, wanapona. Kuna pepo zimelipuka sehemu fulani, mchungaji anatamani kuwa na yule kokini ambaye anamwambia kuna pepo nenda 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 kafanya huduma. Wachungaji wote wanaotutazama, tunatamani kila mshirika atoke kwenye yale makundi kule kote, ajikute yuko hapa katikati. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuna kanisa kubwa kama hili ambalo limesikia uinjilisti, nenda kafanya uinjilisti, kafanya uinjilisti, kafanya uinjilisti, shuhudia, shuhudia, shuhudia. Mwaka unaenda, mwaka unarudi, hajaikuwa na mshirika hata mmoja. Ndio wewe au mbona umeanza kutabasamu? Bwana Yesu asifiwe. Wekeni mikono juu ya wagonjwa, wekeni, wekeni, watapata afya, watapata afya. Kila ukikutana na wagonjwa, wewe mikono yako haina uwezo wa kukaa juu ya vichwa vyao. Tunajazwa roho, tunanena kwa lugha, tunanena, kanisa letu tunanena, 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 tunanena. Hiyo nao ni story nyingine huwa unaisikia jirani yako akiwa ananena. Wewe miaka inaenda, miaka rudi. Tunafunga na kuomba, tunafunga na kuomba. Maombi yamebandikwa kanisa zima, makaratasi yamekuwa kama maua. Wewe Wanaokuja kuomba kanisani ni nusu robo ya kanisa, wengine wote mnaendaga wapi? Sasa ndio unakaa unaanza kuwaza. Rudini hapa, rudini hapa, rudini hapa. Unakaa unaanza kuwaza. Hivi wewe mshirika, wewe ungekuwa ndio mchungaji, halafu tabia ulizonazo ndio likaa kanisa la washirika wako wana tabia hizo ulizonazo, tungekuwa na kanisa? Hizo tabia ulizonazo wewe kama mshirika, wewe ukawa ndio pastor, halafu washirika wa Mungu akaokupa wenye tabia zako, ambao wewe labda ni kusanyiko, unakujaga tu ibada ya asubuhi kwenye kusanyiko hilo unajulikana. Kwa hiyo kanisa lako zima lina tabia ya kikusanyiko, ni shwa Jumapili asubuhi. Au na wewe siku hiyo haupo, yani wewe mchungaji haupo kwa sababu tabia zako ndio ziko kwa washirika. Wote mmechagua Jumapili kutokuja. Unaongoza kwa kuchelewa ibada na washirika wako wote wachelewaji, mchungaji kachelewa, washirika wote mnakula vile vile ulivyo. Unaweza ukachunga hilo kanisa? Mshirika, Bwana asifiwe. Mshirika, mshirika, haleluya, mshirika, Bwana asifiwe. Mshirika, tabia zako wewe hizo ulizonazo, mchungaji wewe unaweza ukajichunga, ukachunga kanisa lenye tabia zako? Unajua ukishaanza kuwaza hivyo ndio unajua ni namna gani unampa maisha mepesi mchungaji wako, au ni namna gani unampa. Yaani kuna mchungaji hata akinenepa unawaza huyu ananenepaje kwenye hivi vichwa? Wewe unafikiri hapa ni raha wanasema maombi sana siku fulani, akija hapa anakutana na Mama Juma, mama nani watano. The rest of the team, timu nzima haipo. Mnategemea kushinda mechi, ila wamekuja wachezaji wanne. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini tunafanya hivi? Tunaweka msisitizo ili aliyesinzia aamke kutoka katika usingizi. Aliyeanza kuzubazuba atoke kuzubaa. Aliyeamua kuanza kukata tamaa asikate tamaa tena. Aliye dhaifu aamke, ajikungute, aseme hapa ninaamka tena. Ambaye anajua amekula Januari mpaka Disemba, zimebakia siku ngapi za Disemba, anaunga maombi. Tulisema wanaoelewa mambo ya kufunga hawapangi hata muda, useme nitaanza kufunga. Naanza kufunga sasa hivi. Hamjasema amen kwenye hiyo? Nyie wa wapi nyie? Mgoje. Bwana asifiwe. Unajua za Disemba, Januari to Disemba nimekula na kuna msisitizo wa kufunga. Unaanza kufunga lini? Unaanza sasa hivi, unasema chakula kinachofuata sili. Nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Hiyo ndio toba kwanza. You change hapo hapo unafanya mabadiliko. Hapa hapa naumimina moyo wangu kwa Bwana.